Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo tafakari yetu tunaanza na wimbo katikati, Zaburi ya 144 mstari wa kwanza unatuambia, ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, mazoezi ya vita. Mikono yangu inafundishwa mazoezi ya vita na Mungu. Hivi kwa mfano Mungu ndiye ananifundisha namna ya kumpiga mtu. Hivi nani atanishinda jamani? Mungu akiweka ulinzi wake kwenye mikono yako, akikufundisha namna ya kupambana na adui, hakuna yeyote yule anaweza kushindana na wewe. Mungu ndiye anayemtetea mtu mwema, hata mtu ambaye ni dhaifu kabisa, ambaye hata ana uwezo. Nakumbuka Goliati alipopigwa na kajamaa kadogo tu, Daudi ambaye alikuwa ameshika kombeo tu, na mpiga jemedari wa jeshi kubwa. Ni kwa sababu Bwana alifundisha mikono ya Daudi mazoezi ya vita. Ndivyo ilivyo na wewe, hata kama una uwezo mkubwa kiasi gani, hata kama wewe ni mkubwa unajulikana kwa kiasi gani, ukipigana na mtu mdogo ambaye anasali, ambaye anafundishwa mikono yake mazoezi ya vita na Mungu, hutaweza kumshinda. Kwa ndugu zangu, leo tujifunze kwenye Zaburi hii kwamba Mungu ndiye mwalimu mzuri wa vita vya adui. Kama unataka kushinda, muombe Mungu akufundishe mazoezi ya vita katika vidole vyako au mikono yako. Sasa leo katika barua yetu ya Mtume Paulo kwa Waefeso, analenga kuijenga jumuiya ya Wakristo iliyo na upendo na umoja. Ndio lengo la hii barua kwa Waefeso. Tumeisoma muda mrefu kidogo. Sasa ni kama tunahitimisha sasa. Leo tuna maelezo ya mwisho. Salini nyakati zote daima katika Roho. Paulo anaongea hayo. Mara nyingi sala zetu zinaishia katika kusema kwa formula fulani au pengine kutafakari vifungu fulani vya maandiko au tukiomba mahitaji fulani kutoka kwa Mungu na kupitia watakatifu. Haina neno. Lakini tusali katika Roho. Tusali tukiwa tunalenga umoja. Sala zako, jinsi unavyosali, watu wafurahie. Yaani upendo wako kwa Mungu watu waupende, yani wa enjoy. Kwa sababu Mungu ni mwanga, Mungu ni taa. Akikaa ndani yako lazima utawaangazia wengine. Uangalie sala zako zisije zikakufanya ukatengana na wenzako. Sala ni upendo wa kila mara kwa Mungu. Yaani unaposali ni upendo, unaonyesha upendo wa kila mara kwa Mungu. Upendo huo lazima urudi kwa wenzako. Muonekano wetu unajiweka mbele ya Mungu. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alituambia, sala ni muonekano wetu unavyojiweka mbele ya Mungu. Kusali ni kuwa na umoja wa upendo wa ndani na Mungu, kushiriki kwenye upendo usio na mwisho na Mungu, na kujiunga kwa mtu anajiunga kwa muumba wake katika muunganiko wa ndani. Hii inawezekana katika ukimya wa moyo. Uhusiano huu unaweza kujengwa tu kwa njia ya maisha ya fadhila, maisha ya sala. Hili ndilo tunalolisikia katika somo letu la leo. Anataka tubaki daima tumeungana na Mungu katika sala. Tunaalikwa tuwe makini dhidi ya ujanja ujanja wa muovu. Tuzitambue mbinu za huyu mwovu, jitihada zake za kutaka kututoa kwenye muunganiko wetu na Mungu. Tuwe waaminifu, tuwe watu makini, tujitahidi ili Injili iweze kuleta amani katika maisha yetu. Maisha yetu ya fadhila yatakuwa ni ya maisha ya kusali daima katika Roho. Tukisali katika Roho, tukiwa tunaimanisha, tukiwa tunaungana na Mungu. Si kusali ili kutishia watu au kupata sifa kutoka kwa watu. Tunasali katika Roho. Tunataka sala zetu ziwe za kweli jamani, zisiwe ni zile za kutaka kuonekana watu wakusifie. Tuungane na Yesu katika Roho. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa sala. Katika somo la Injili, Yesu kweli analalamika. Yerusalemu imekuwa ni kikao cha kuwaangamiza tu manabii wanaotumwa kule. Mungu amejaribu kuwafanyia mema manabii wana wa Israeli, amejaribu kuwakusanya. Yesu analalamika, anajaribu kuwakusanya kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake, lakini kadri anavyoendelea kuwakusanya, wanamuua yule mkusanyaji, wanamteketeza nabii anayekuja katikati yao. Ndugu zangu, na sisi pia tuko hivyo. Mungu amehangaika na sisi, ametufundisha tangu utoto mtakatifu. Tumefundishwa na walimu wengi, tumefundishwa kusali, tumefundishwa kila aina sala, tumehubiriwa na mapadri wengi sana. Je, umeendelea na dhambi zako zile zile? Ewe Israeli, jitahidi. Mungu anakukusanya. Kama anakukusanya, kubali wito huu uweze kukaa naye. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.